Wafugaji.
Waheshimiwa wageni waalikwa, wadau wetu wote wa PASS, wakulima, wavuvi na wafugaji, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki ikiwa imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote naomba kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kupata fursa ya kuweza kukutana hapa hii leo ili kuweza kuendelea na mipango yetu kama tulivyojipangia. Aidha, kwa nafasi ya kipekee naomba nikushukuru sana sana kwa dhati wewe pamoja na maafisa ulioambatana nao kwa kuitikia wito wetu huu wa kufika kushirikiana nasi hafla hii ya kujadili fursa na utatuzi wa changamoto zilizopo katika sekta ya kilimo ili kuchochea maendeleo ya kilimo biashara nchini. Tunakushukuru sana. Najua hata hapa sasa umeacha kikao kingine huko na vingine vikikusubiri, lakini hii inaonyesha umuhimu ambao ofisi yako, ofisi ya mkoa huu wa Kagera inatoa kwa ajili ya kilimo, kwa kuelewa umuhimu wake katika taifa letu, hususan mkoa pia huu wa Kagera. Kwa nafasi ya kipekee pia niwashukuru wadau wote ambao mmeacha pia shughuli zenu nyingi mkaamua kuja hapa kuwa pamoja nasi ili tuweze kujadili pamoja, mjue ni nini zaidi ambacho tunakifanya, lakini na sisi pia tuweze kufahamu zile changamoto mbalimbali mlizonazo na namna ya kuweza kuzitatua na kuzifanyia kazi kwa pamoja, na kujadili na kuja na mkakati wa pamoja wa jinsi tutakavyoweza kushirikiana katika kuwezesha mapinduzi ya kilimo katika nchi yetu hii ya Tanzania, hasa katika kuongeza tija kwenye mnyororo huu wa thamani. Ndugu mgeni rasmi, taasisi hii ya Private Agricultural Sector Support au PASS kwa kifupi, ilianzishwa hapa nchini mwaka 2000 na serikali ya Tanzania ikishirikiana na serikali ya Denmark chini ya program ya kusaidia sekta binafsi ya kilimo kwa lengo la kuwezesha upatikanaji wa huduma za kifedha na kibiashara kwa wajasiriamali wa bidhaa na huduma katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi hapa nchini. Taasisi hii ilifanya kazi kama mradi mpaka mwaka wa 2007 ambapo ilisajiliwa rasmi kama mfuko wa udhamini, yani trust fund, wenye malengo hayo hayo kama ambavyo ilivyokuwa imetengenezwa ikiwa program chini ya wizara. Ndugu mgeni rasmi, hivi sasa PASS inafanya kazi kama taasisi inayojitegemea kama kiungo kati ya sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi na sekta ya fedha, huku lengo lake kuu likiwa ni kuwezesha upatikanaji wa huduma za kifedha na maendeleo ya kibiashara, yani business development services, kwa wajasiriamali wa biashara za kilimo, mifugo na uvuvi katika mnyororo mzima wa thamani. Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanzishwa mwaka huu wa 2000, PASS Trust imekwisha nufaisha jumla ya wajasiriamali 1,700,000 mpaka mwisho wa mwaka 2021 ambao wamefaidika na mikopo yenye thamani ya karibia trilioni 1 na bilioni 300 kutoka taasisi mbalimbali za fedha iliyoadhimishwa na PASS. Lakini pia na kutengeneza, kama ambavyo mlikuwa mnasikia kabla tu mgeni rasmi hajaingia, ajira zaidi ya 2,600,000 zimeweza kutengenezwa kwa kipindi hiki. Aidha, jumla ya biashara zipatazo 532,798 zinazojihusisha na mazao na huduma kwenye kilimo kupitia dhamana za mikopo na huduma za maendeleo ya biashara katika mikoa yote nchini. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kama nilivyosema, mpaka tu mwisho wa 2021, lakini mpaka sasa na hii miezi mitatu hii itakuwa imeongezeka zaidi. Huduma hizi kwa ujumla wake zimeweza kuboresha na kupanua wigo wa biashara za mazao katika kilimo, mifugo na uvuvi nchini na kuzalisha ajira takriban 2,600,000 kama nilivyosema hapo awali. Katika mafanikio haya yote, napenda kuwashukuru sana washirika wetu wote, benki washiriki na wadau wengine kwa kuwa na uelewa zaidi na kuendelea kuwa nasi bega kwa bega katika kusaidia uwekezaji kwenye kilimo, kupitia huduma za kifedha. Lengo letu sasa ni kupanua zaidi huduma zetu ili watu wengi zaidi kufaidika na huduma hizi. Ndugu mgeni rasmi, katika jitihada za kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma zetu, taasisi hii ya PASS Trust baada ya uzoefu wa takriban miaka 20 tangu kuanzishwa kwake, ilianzisha pia kampuni yake tanzu inayoitwa Pass Leasing, ambayo ni maalum kwa kuwapatia wakulima na wajasiriamali wa kilimo biashara zana zote zinazohitajika kwa kuwakodisha kwa masharti nafuu zaidi. Nadhani tulipokuwa tukiangalia hata ile video ilikuwa ikionyeshwa, tunaona ambao wameweza kupata matrekta, kuna ambao wameweza kupata power tillers, lakini pia na vifaa vingine vingi ambavyo tunaendelea pia na sisi kupitia Pass Leasing kufanya nao kazi kwa ajili ya value chains tofauti na mazao tofauti kutokana na mahitaji yake. Uanzishwaji wa kampuni hii umetokana na maoni mbalimbali ya wadau wetu na kwa ushuhuda wetu wenyewe kuwa wakulima wengi nchini bado hawanufaiki na kilimo kutokana na matumizi ya zana duni kwa kukosa uwezo wa kumudu gharama za zana hizo. Mpaka sasa tunajivunia sana ukuaji wa kasi wa kampuni hiyo ambayo imezinduliwa rasmi mwezi Julai mwaka 2021. Aidha, ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia yenye lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wakulima nchini, PASS Trust imeanzisha mfumo wa kutoa huduma zake za dhamana ya mikopo kwa njia ya kidijitali, yani tunasema digital credit guarantee. Kwa hili tumeanza tokea mwisho wa mwaka jana na tunaendelea kufanya kazi na wadau wetu kama mabenki ili kwamba kurahisisha namna ambavyo wadau wetu wanawasiliana na PASS, wanaleta mapendekezo yao, application zao wanavyozileta PASS kupitia mtandao, kwamba mtu popote alipo aweze kuingia kwenye mtandao ambao utamwelekeza vitu vya kufanya. Ataweza hata yeye mwenyewe kama mdau kuweza kuweka information zako kama ni za kifedha, information zako kama unazo za dhamana ambazo unazo tayari, biashara yako ilivyo, unaweza kuziweka wewe mwenyewe, zikaja kwetu PASS tukaanza kuzifanyia kazi bila lazima ya wewe kuanza kutafuta ofisi kwamba iko wapi. Kwa hili tunajivunia na tumeanza kulifanyia kazi sasa vizuri kabisa. Ndugu mgeni rasmi, mfumo huu pamoja na kuwarahisishia huduma wanufaika wa huduma zetu, pia kwa kiasi kikubwa umekuwa sehemu ya mkakati wa PASS Trust katika juhudi za kuhimiza ukuaji wa kijani shirikishi, yani tunasema inclusive green growth. Tutasikia baadaye kidogo hii ina maana gani, lakini inclusive green growth inalenga kuhamasisha utunzaji wa mazingira kwa kilimo endelevu na uchumi wa mzunguko, yani circular economy. Tunapozungumzia green growth, mara nyingi tunadhania labda ni upandaji miti tu. Hilo ndio, lakini pia ni namna ya ufanyaji kazi, kwamba je, tunawezaje kuwa na namna ya kufanya kazi labda kutumia maji kidogo, lakini kupata uzalishaji ule ule au uzalishaji zaidi. Tuna namna gani ya kuhakikisha kwamba tunapunguza yale mabakibaki, kwamba pale unapovuna. Jana nilikuwa nimemtembelea mteja wetu mmoja hapa anavuna kahawa, lakini yale magamba yanayotokana na kahawa anayasaga, anayachanganya na samadi, anayatumia kama mbolea. Kwa hiyo hivyo ndo tunazungumza. Kwa tunapozungumzia green growth ni pamoja na mambo kama hayo, kwamba kusiwe na haya mabakibaki. Lakini pia tunapozungumzia hata ujengaji wa silos kwa mfano, kupunguza uharibikaji unaotokea wa mazao baada ya mavuno. Haya yote katika green growth ndio tunayozungumzia. Lakini hata sisi kama taasisi pale kwetu tunapunguza utumiaji wa makaratasi. Hata leo hiyo hotuba hapa nimeiprint, najua kuna watu wameniangalia kwa macho mawili matatu. Nilitakiwa niwe nayo kwenye iPad nisi print namna hii, lakini tunajitahidi, yote ni katika kutunza mazingira. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa wadau mbalimbali wa maendeleo pia yapo mashirika ya umma na kibinafsi ambayo wanatoa huduma za mikopo kwa njia mbalimbali hapa nchini, lakini huduma hizo haziwanufaishi vema wakulima wadogo kwa kuwa wengi wao hawakidhi vigezo vya dhamana za kuwawezesha kupata mikopo hiyo. Hivyo PASS Trust Imekuwa daraja muhimu sana katika kuwawezesha wakulima, wavuvi na wafugaji wa rika zote, wadogo, wakati na wakubwa, kuweza kuyafikia makampuni haya na taasisi hizi zinazotoa huduma za mikopo kirahisi. Niongeze tu hapa kwamba takwimu tulizonazo mpaka mwaka jana mwezi wa 9, tumeona kwamba dhamana ya Pass Trust imetumika katika utoaji wa mikopo karibia 30% au zaidi kidogo ya 30% ya mikopo yote inayotolewa Tanzania kwenda kwenye sekta hii ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Kwa 31% ya mikopo yote inayotolewa na taasisi za fedha inabeba dhamana ya Pass Trust. Na hili kwa kweli tunajivunia sana kuona kwamba tumeweza kuhakikisha kwamba wakulima na washiriki kwenye mnyororo wa thamani huu wa kilimo, uvuvi na ufugaji wanaweza kupata fedha hizi. Ndugu mgeni rasmi, kama wawezeshaji wa wakulima na wajasiriamali katika suala hili la upatikanaji wa mikopo kwa njia ya kuwadhamini pale wanapokosa dhamana na kukidhi masharti ya benki mbalimbali, naomba kuzipongeza na kuzishukuru pia taasisi za benki wengine ambao wako hapa na wametambulishwa, na ni benki zaidi ya 14 ambazo tunafanya nazo kazi sasa, ambazo zimeendelea kutupa ushirikiano na kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika mikakati ya kupunguza masharti ya mikopo ya kilimo, ikiwemo kupunguza riba ili kuwapa fursa wakulima kunufaika na mikopo hiyo kiurahisi. Kuboreshwa kwa masharti ya mikopo ni jambo lenye tija kwetu, kwani tutaweza kuwadhamini wakulima wengi zaidi, na katika dhamana zetu ambazo tunawezesha dhamana kati ya 20% ya mkopo hadi 60%, lakini tunakwenda mpaka 80% kwa wanawake na vijana, hivyo kuwezesha wakulima na wajasiriamali wa rika mbalimbali kunufaika na fursa ya kilimo iliyopo katika nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, kanda ya Ziwa ni moja ya kanda muhimu katika sekta ya kilimo nchini, na leo tunapoanza wiki hii ya kushirikisha wadau katika kanda hii, ndio tunaizindua hapa katika mkoa huu wa Kagera. Tukitoka hapa tutakwenda pia na mikoa mingine Geita, Mara, mpaka kufikia mkoa wa Mwanza tutakapomalizia. Lakini pia katika kanda hii jumla ya wakulima na wajasiriamali 37,717 ambao kati yao 12,277 ni wanawake na wanaume 25,440 walinufaika na huduma zetu. Na wanatoka katika kanda hii kwa maana ya mikoa ya Kagera, Mwanza, Geita, Simiyu, Shinyanga pamoja na Mara. Hii ni sawasawa na 25% ya mikopo yote tuliyoidhamini kwa hasa kwa mwaka huu wa 2021 uliopita. Hivyo, kutokana na maboresho yanayoendelea kufanywa na wadau mbalimbali zikiwemo benki, juhudi za serikali pamoja na huduma zetu za kidijitali, tunatarajia kuwafikia na kuwahudumia wakulima, wafugaji, wavuvi na wajasiriamali wengi zaidi katika mnyororo huu wa thamani. Ndugu mgeni rasmi, napokwenda kumalizia sasa, niendelee tena kuwashukuru, kukushukuru wewe binafsi na maofisa ambao umeambatana nao, lakini niwashukuru pia waalikwa wote na wadau ambao tumeweza kufika hapa na washirika wetu mbalimbali na wanahabari, na kusema tu kwamba tunawakumbusha pia wakopaji wote wanaonufaika na dhamana zetu na wale ambao tayari wamekwisha nufaika na wanaotegemea kunufaika na dhamana zetu watambue kuwa kwa sasa huduma zetu zinapatikana kiurahisi kabisa kwa njia ya kidijitali kama nilivyosema hapo, ambapo wataweza kuipata wakiwa popote kupitia simu zao za mikononi. Pia tumeboresha mawasiliano yetu na wadau wetu, ambapo tumeanzisha kituo cha huduma kwa wateja, yaani call center. Kwa hiyo mtu anaweza kutufikia na kupata taarifa zetu zote kupitia simu ya mkononi kwa kupiga bure kwenda namba 0800750037. Niwashukuru tena sana.